Kera, tunajua linaboa sana, linaboa sana. Muda mwingine linachoma, ukiliona linatisha, lakini hili ni zimwi likujualo.
Nilikuwa naziangalia jezi mpya za klabu ya Yanga ambazo zimetoka, nikawa naangalia pia na kuzifananisha na zile za msimu uliopita. Kiukweli nimeona za msimu huu zimekuwa na ubunifu mdogo sana. Kilichokuwepo ni kwamba wameamua tu kuchukua kile kilichopita na hiki cha sasa, alafu wakachanganya kidogo tu, mambo mengine yakaenda. Kwa kweli huu msimu Yanga kuna kitu kimepungua kwenye jezi zao. Ni jezi nzuri, ni jezi nzuri, lakini hazina utofauti na zile za msimu uliopita. Labda kama kutakuwa na makubaliano maalum kwa namna ambavyo wenyewe wamefanya, pengine walitamani kupita zaidi kwenye njia ya jezi za msimu uliopita, lakini kwa kweli hizi jezi za msimu huu hazina utofauti sana na zile za msimu uliopita. Wamepita mule mule tu, na inawezekana labda pengine designer wao kuna kitu waliona wamekikosa kwa msimu huu, wakaona basi kwa kuwa Sheria Ngowi ameondoka, ngoja tupite kwenye kile kile ambacho kipo. Watu wa zamani wanakuambia kama kugerezea hivi, yani kukopi na kupesti kwa kile ambacho kimepita cha msimu uliopita, wakaamua waende nacho kile kile. Sijui kwa nini wameamua kufanya hivi, lakini kwa kweli kama kweli kuna ubunifu mkubwa, basi mtu mwenye ubunifu hapaswi kuwa hivi. Unapaswa kila siku unabadilika. Unajua watu siku zote wanapenda vitu vipya bwana. Yaani leo kuna hiki kipya na kesho kinakuja kitu kingine. Sio unakuja alafu unarudia kile ambacho ulikifanya cha msimu uliopita. Kwa kweli haiwezi kuwa sawa. Walau kidogo ile jezi ya kijani ndo nimeona wamebakia kwenye zile jezi zao, ama hii imekuwa ni jezi mpya hivi kwa namna moja ama nyingine. Lakini hii nyeusi na ya njano ni yale yale tu ya msimu uliopita. Wamechanganya vitu vichache tu alafu mambo yamekwenda. Na nikawa najaribu kufuatilia kuhusu maudhui yao ambayo wameweka mle ndani. Unajua nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Yaani unatengeneza jezi alafu maudhui yako eti unaweka Machi 8 alafu wanasema walisepa. Yaani eti mtu anakuja anaelezea kabisa, anakuambia hii ndala tuliiokota uwanja wa Benjamin Mkapa, tukaamua tuiweke kwenye jezi yetu. Yaani nyie Yanga bwana, hamjaona vitu vyote vya msingi kabisa vya kuviwaza, mmekuja kuwaza vitu kama hivi. Kwani nani alikimbia ile mechi kwanza? Yaani tena nyie, bora tu niondoke, maana mtakuja mniharibie siku kabisa kabisa tena.